Because the power of God is in His gospel. TV Grace International presents The Mind of Christ, the ineffable words of God on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Lazima tujiulize swali. Jinsi Mungu anatawalaje? Anatawalaje? Jibu lake ni anatawala kupitia Injili, si kwa maandiko. Kwa maandiko alitawala zamani. Lakini leo kabisa hawezi kukiuka kanuni kwa sababu alikubali agano hilo la kale. Kwa kulikubali la kale, haimiliki tena kwa sheria, kwa sababu aliitoa kama ya zamani na kilichotolewa kama cha zamani kiko karibu kutoweka. Ina maana kwamba leo kanisa haliwezi kutawaliwa na agano la zamani. Na bado tunaona jambo ambalo linatuhuzunisha, kwamba kuna makanisa bado huenda kwenye agano la zamani kutafuta Zaburi, kutafuta unabii na sheria, au kujaribu kutunza Sabato, kutimiza ahadi kwa Musa. Wakati hiyo ilipokwisha muda wake, hiyo ni ya kale. Sema inatawala tu kwa Injili. Injili ni agano jipya. Sasa fikiria kama ni hivyo. Tutatafuta Waibrania sura ya 9 ili kuona Mungu alikuwa na serikali gani na Mungu ana serikali gani leo. Sura ya 9. Tunaweza kuona kutoka mstari wa 8 hadi 10 inatuambia kwamba serikali ya Mungu zamani, kabla ya agano jipya kuja, ilikuwa serikali iliyoongozwa kama inavyoelezwa hapa katika mstari huu. Tazama jinsi inavyosema. Roho Mtakatifu akitoa ufahamu kwa hili kwamba njia ya mahali patakatifu haikuwa imefunuliwa bado wakati sehemu ya kwanza ya hema ilipokuwa imesimama, ambayo ni ishara kwa wakati wa sasa, kulingana na ambayo sadaka na dhabihu zinawasilishwa ambazo haziwezi kumfanya mkamilifu kwa habari ya dhamiri yule anayefanya ibada hiyo, kwa kuwa inahusisha tu milo na vinywaji na maagizo mbalimbali na maagizo kuhusu mwili yaliyowekwa hadi wakati wa mageuzi ya mambo. Kwa maneno mengine, Mungu alitawala kwa agano kwa ajili ya mwili. Na aliweka sherehe na aliweka marufuku. Ndiyo maana watu wanaotumia serikali hiyo ya zamani ambayo imeisha muda wake haifanyi kazi. Umeona makanisa yanayokataza kula nyama siku fulani, ambapo siku za Ijumaa hawawezi kula nyama, au katika kanisa hili mwanamke anakatazwa kuvaa hivi, au katika kanisa lile anakatazwa, au wanashika kanuni. Ubatizo katika maji ni maji kwa ajili ya mwili. Ubatizo wa maji ni kwa ajili ya kubatiza mwili. Ina maana kwamba agano hilo lilitolewa kwa ajili ya mwili, agano la kale. Kwa hiyo Mungu alitawala kwa maandiko. Sasa Mungu hatumiliki kwa maandiko. Mungu anatawala kwa Injili. Unajua kwamba Biblia ina maandiko, historia na Injili. Na basi historia ni kutuambia jinsi Mungu alivyojifanya mwili ili kuunda serikali mpya, agano jipya. Agano la zamani hilo, serikali ya kale ambayo Mungu alitawala, ilitolewa tu kwa ajili ya watu mmoja. Tutafute Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 7, tutaenda kwenye agano la zamani, kwenye serikali ya kale. Kumbukumbu la Torati ilitolewa kwa watu mmoja.
Tazama jinsi mstari wa 7 wa sura ya 7 ya Kumbukumbu la Torati unavyosema. Tazama jinsi inavyosema, watu hao Mungu aliwachagua kuwapa serikali hiyo. Anasema hisi kwa sababu ninyi ni wengi kuliko watu wote Bwana amewapenda na kuwachagua. Kwani ninyi mlikuwa miongoni mwa watu wote wasio na umuhimu zaidi. Yaani kwamba Mungu kwa ajili ya serikali inayopita, kwa ajili ya serikali ambayo ingepita, aliwachagua watu wasio na umuhimu zaidi duniani, watu wa Kiyahudi. Hii ni chungu kwa Myahudi. Nasema ikiwa atachukua kwa mwili. Lakini ni kwamba Musa mtume wao alisema, tazama, msifikiri kwamba mna umuhimu mwingi. Wakiwa ninyi ni watu wasio na umuhimu zaidi. Mungu aliwachagua ili kuwapa agano ambalo lingepita, agano la laana, agano ambalo hawakuweza kutimiza kamwe. Tazama kwamba walijaribu kutimiza amri 10 na hawakuweza. Huoni kwamba hilo lilikuwa agano lililotolewa kwa ajili ya mwili na lilikuwa agano serikali iliyoongezwa. Hiyo Mungu aliongeza na kuwapa watu wabaya zaidi duniani. Tazama kwamba mfumo wa Kiprotestanti unaamini kwamba Wayahudi ni watu bora duniani. Na mimi sina hasira na hili wala sitaki kumkosea mtu yeyote, ninasoma maandiko. Kwamba inasema Musa aliwageukia na kuwaambia, tazama, Israeli, usifikirie kwamba Mungu alikuchagua kwa sababu wewe ni mtu muhimu. Hapana, kwa sababu wewe ni watu wasio na umuhimu. Ina maana kwamba Wakristo wa leo wanaosafiri kwenda Yerusalemu kuabudu masuala yote hayo ya Kiyahudi hawajui kwamba wanaabudu mambo ya agano ya watu wasio na umuhimu. Ndiyo maana Paulo anasema kwamba Yerusalemu ya sasa iko chini ya laana. Kwa sababu hiyo ilikuwa serikali iliyopita. Serikali hiyo haisimami tena. Hata hivyo, makundi yote ya Kikristo wanaabudu amri 10 na wanafikiri kwamba zinasimama kwa sababu wanajikuta wakisoma historia ambapo Kristo alisema, kwa hakika nawaambieni kwamba hata yota moja au nukta moja ya sheria haitapita. Basi hakika alikuja kutimiza, lakini basi alipokwenda na kufa, aliondoa njia hiyo ya zamani ya serikali. Sheria hakuna mtu aliyeiweza. Mungu ilimbidi ajivike mwili ili kuitimiza na kuiondoa. Kwa hiyo Warumi 14 inasema mwisho wa sheria ni Kristo. Mwisho. Mwisho wa sheria, mwisho wa serikali hiyo ni Kristo. Hatuna uhusiano wowote na sheria. Sheria haikutolewa kwetu, bali sheria ilitolewa kwa Wayahudi na sisi tunaangalia na kujifunza kutoka kwake ni nini kibaya na ni nini kizuri, lakini hiyo haikutolewa kwa watu wasio Wayahudi. Kwa ajili ya watu wema, Abrahamu alikuwa tayari amepokea habari. Inasema, katika wewe kutabarikiwa si watu wengi bali mataifa yote ya dunia, lakini mara tu baada ya kufanya ahadi alisema, niruhusu niongeze. Sasa hii huduma inakwenda kwa ulimwengu ili waamke na kujua kwamba huo ulikuwa utawala ulioisha muda wake, kwamba huo ulipita. Kwa maneno mengine, kwamba inaweza kufika wakati ambapo aina hii ya serikali, kwa kukupa habari na wewe kuendelea kukua hadi urefu kamili wa mtu mkamilifu. Sikiliza hii. Kwa kupanda hadi urefu na maarifa, maarifa ndani ya akili yako yanaweza kuamsha msimbo na mwili wako kubadilika kabisa na kuingia katika hali ya kutokuharibika.
Hello.
Kwa hiyo tazama, ndiyo maana ni muhimu kwamba sote tuzungumze jambo moja. Unajua kwa nini Mungu alianzisha makongamano haya? Kwa sababu wote waliofanywa muhuri na serikali hii na mfumo huu wa mafundisho, wote waliofanywa wakabidhiwe, Mungu atawafanya tunapojifunza yote sawa katika mataifa yote. Siku tutakapofikia urefu na maarifa, siku hiyo Mungu atasema, sasa wote watabadilika kila mahali, miili isiyoharibika kwa maarifa ya serikali hii. Hii ni serikali yenye nguvu na tutaiona.
Mfumo unasubiri Kristo ashuke na Wakristo wote wapande. Ikiwa dereva wa lori ni Mkristo, basi lori litagongana. Au ikiwa ni rubani wa ndege, basi rubani atatoka na ndege itaanguka. Hapana. Machoni pako yanapoangaziwa, tutanyakuliwa pamoja naye katika mawingu. Katika wingu gani? Katika wingu ndiko tunakoishi, katika mahali pa mbinguni. Wingu hilo. Wingu hilo la mashahidi ambapo sote tumeketi pamoja na Bwana, lakini kunahitajika maarifa ya Mungu. Hadi tutakapofikia urefu wa mtu mkamilifu na maarifa ya mwana wa Mungu. Katika maarifa hayo, kanisa litatikiswa. Tutaamka siku moja na miili isiyoharibika, hiyo itakuwa utukufu wa Mungu. Serikali ya Mungu lazima idhihirishwe duniani, haki itatendwa. Kuna maelfu ya maandiko hapa, wapole watairithi nchi, ni hapa swala, hapa na miili iliyofanywa upya. Kazi yako si bure. Sikiliza, kazi yako katika Bwana si bure. Sikiliza, na unajua ingekuwaje kupendeza sisi tunaokosolewa sana kama waongo na waasi na Wakristo huko nje. Unaendeleaje? Mamlaka hiyo. Kwa sababu itaonekana. Hiyo ndiyo ishara ya wana wa Mungu. Kwamba viumbe vinaugua, wapelekeni. Na tutafanana naye kwa sababu tunazo dhamana za Roho tayari ndani yetu. Hii ni ahadi ya Mungu. Ninazungumza Injili, sizungumzii hadithi, sizungumzii Yohana katika kisiwa cha Patmo akifikiria mambo. Sizungumzii maandiko wala unabii, ninazungumza Injili, Injili yenye nguvu ya Yesu Kristo mwenyewe. Ambapo Paulo anasema neno hili ni la uaminifu na linafaa kupokewa na wote. Sikiliza, ulimwengu unasubiri. Litakuwa la ajabu, litakuwa la ajabu. Kazi yako katika Bwana si ya bure. Ndiyo maana tazama, safari 46 kwa mwaka mmoja na mwaka huu zinaongezeka. Ndiyo maana Mungu ananifanya nikimbie viwanja vya ndege, nikifika hapa na pale, kaseti zikigawanywa. Tazama mtandao, hiyo ni baraka. Paulo hakuwahi kuwa na kitu kama hiki. Kama Paulo angekuwa na kitu kama hiki, angeinua watu kule. Magazeti, vipindi vya televisheni, vipindi vya redio. Tazama, tuna mengi sana hivi kwamba siku nyingine kwenye ndege nilikuwa nikiwatazama hivi, nikasema, Mungu wangu, hii ni nini? Kuna vipindi vingi vya televisheni na redio vya kufikia watu. Kuna kitu kikubwa kinaendelea. Huwezi kuona ni serikali ya Mungu. Silazimishi mambo. Si kwa ajili yangu. Ni kwamba kila mtu anahisi furaha kuchangia huduma hii, kwamba watu wanafanya hivyo kwa hiari, wanatafuta njia. Kila mtu, unajua, kila mtu anajitahidi. Huwezi kuchukulia hili kijuujuu. Jitahidi. Jitahidi katika neema, unajua. Si jitahidi na uwe hodari kama Yoshua. Hii ni jitahidi katika neema. Unajua jinsi? Kwa kukiri neno. Kila unachoweza kufanya kwa Injili hii, fanya. Paulo alisema hii nitajitumia hata mimi mwenyewe ikiwa lazima nitumike, lakini neno hili lazima likimbie. Kwa hivyo serikali hii, jambo la ajabu kuhusu serikali hii ni kwamba serikali hii inakufundisha, sikiliza hili, serikali hii inakufundisha kutawala katika ukimya. Unajua, unapokaa kimya, kwamba wakati mwingine unakaa siku kadhaa hivi na kisha ghafla huzuni inaanza na mishale inafika akilini mwako. Na ghafla usipopata huzuni, unatafuna kucha zako, na usipotafuna kucha zako, unatafuta simu na unaanza kupiga simu na unaingia kwenye akaunti kubwa hivi kwa sababu uko. Kwa hivyo wakati serikali hii inapokufikia, unatawala na unasema, dakika moja, sipokei hili, nitaimba, nitaweka kaseti ya muziki. Hapana, hapana, hapana. Sipokei. Na huwezi kuingia kwenye huzuni kwa sababu serikali inaanza kufanya kazi katika akili yako. Inakuambia usipokee hilo. Ukiteka kila wazo kwa utii wa Yesu. Hiyo ndiyo wazo la kukiri kwako, na badala ya kuhuzunika au badala ya kufanya makosa au kufanya maamuzi ya haraka, Serikali inakusaidia kwa sababu umetiwa nanga. Unajitetea mwenyewe. Una haja ya kumpigia mtu simu, nisaidie. Nisaidie vipi? Jisaidie. Hapa hakuna kuombea mimi, omba wewe na mimi nitaomba. Kwa sababu sisi sote tumekamilika, sisi sote tuko wakamilifu. Sikiliza.
Hello.
Hey. Hiyo ya kuuliza mchungaji yuko wapi? Hapa hapana. Hapa wewe ni mchungaji wako, unajua. Isipokuwa kama wewe ni dhaifu. Paulo alisema, mpokee aliye dhaifu katika imani, si kwa ajili ya kubishana, kwa sababu yule aliye dhaifu katika imani. Dhaifu. Si kwamba imani ni dhaifu, ni kwamba yeye ni dhaifu katika imani. Kwa sababu imani ni kipimo kile kile. Imani ni zawadi, tumekamilika. Na kwa hivyo hili ni agano linalorejesha, hili ni agano linalokupa moyo, linakupa moyo mzuri ili uwe na moyo mzuri sana. Linakufundisha jinsi ya kuwa na moyo mzuri. Ni agano linalokufanya uishi siku kwa siku. Na wasiwasi wa siku zijazo unapokuja, uingii hapo, unasema hapana. Malaika, sipokei hilo. Leo naishi kwa utulivu, lakini acha siku zijazo zikiwa kimya. Kwa sababu hupaswi kuingia huko. Unahuzunika. Kwa hivyo hii ni serikali inayokufundisha kutawala ukimya wako. Ambapo hapo awali ilibidi umpige simu mama na baba, ukitegemea kila wakati na kutegemea mwingine. Tazama, mimi bila wewe siwezi kufanya kazi. Hapana, hapa unafanya kazi, kila mmoja atachukua mzigo wake. Huwezi kuegemea mama yako, shangazi, wajomba, mtu yeyote. Wewe umekamilika na serikali hii iko tayari kufanya kazi kwa ajili yako. Serikali hii inakuokoa, ndiyo maana inasema, tutaponyokaje ikiwa tutapuuza wokovu mkuu? Hii ni serikali kuu uliyo nayo akilini. Kwa hilo Mungu atabadilisha ulimwengu. Kwa Injili, sema kwa Injili. Si kwa falsafa. Si kwa zama mpya. Si kwa unabii kwamba huyu na yule walisema. Hapana, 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 usiingie hapo, usipoteze muda kununua vitabu na kusoma hadithi kwamba Rosicrucians walisema au hii au ile inatokea. Hapana, usiingie hapo kwamba Kristo akiwa na miaka 12 alihamia sijui wapi na alikuwa na miaka 20 mahali pengine na alijifunza huko. Usiamini hadithi hizo. Kristo hakuweza kuokoa mtu hadi alipokufa na kufufuka. Hapo ndipo sherehe ya serikali hii mpya ilipoanza. Usiingie kwenye nadharia. Hii ni serikali, serikali yenye miongozo mizuri. Serikali inayoleta amani, furaha na amani katika kuamini. Si katika kutenda, katika kuamini. Na hii ni serikali pia inapoingia katika fedha zako. Inakupa ngumu na inakuelezea kwa nini. Hebu tutafute barua ya pili kwa Wakorintho. Hatutakusanya sadaka nyingine, ni kuzungumza juu ya fedha za serikali hii. Barua ya pili kwa Wakorintho. Lazima uwe na hili wazi. Ikiwa huna wazi. Barua ya pili kwa Wakorintho sura ya 8 mstari wa 9. Tazama jinsi inavyosema. Abba Baba, kwa sababu tayari unajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kweli inatarajiwa kwamba unaijua. Paulo anasema, tayari unajua neema ya Bwana wako Yesu Kristo, kwamba kwa ajili ya upendo wako alifanyika maskini sana. Alifanyika nini? Akiwa tajiri, ili ninyi kwa umaskini wake mpate kutajirishwa zaidi. Na mwanafalsafa atakuambia huko, hapana, alikuwa akizungumzia utajiri wa kiroho katika Kristo Yesu. Hapana, unapaswa kumwambia muktadha hauzungumzii utajiri wa kiroho, unazungumzia sadaka. Kwa hivyo, unazungumzia pesa. Lazima ujue hili, usipolijua utashangaa. Kwa kuwa wapo waliobarikiwa walio dhaifu kiimani, wanaopendelea umaskini.
Kwa sababu tangu utotoni serikali ya kale ya Roma iliwaambia kuwa lazima wawe na nadhiri ya umaskini na kwamba viongozi wao hufanya nadhiri za umaskini. Kwa hivyo, umaskini ni baraka. Hayo ndiyo yanayosemwa na serikali ya zamani. Lakini nini kinatokea? Paulo ndiyo maana aliuawa kule Roma. Aliuawa kwa sababu huoni kwamba Yakobo, ndugu yake Yesu kwa mwili, sikia hili, ndugu yake Yesu mwenyewe alisema, enyi matajiri, pigeni yowe, jificheni, kimbieni, mawe yatawaangukia na watawaua. Kama kusema ubatili wa maisha, upendo wa vitu vya dunia. Yeye alikuwa Myahudi aliyeishi chini ya ushawishi wa serikali ya kale ya Musa. Na basi nini kinatokea? Paulo anaonekana sasa, fikiria, yeye ni ndugu yake Yesu kwa mwili, ushawishi wa kitume wa Yakobo mkuu. Santiago na Jakobo ni watu wale wale. Na basi wale mitume wa ajabu walikuwa na ushawishi mkubwa. Basi Paulo anaonekana kama mtu aliyezaliwa kabla ya wakati, mwishoni. Mfupi, mwenye macho yaliyojaa utando, kwa sababu mwanga kule Damasko uliharibu macho yake. Basi Paulo anaonekana akisema, tayari mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia, yeye akiwa tajiri alifanyika maskini ili ninyi mpate kuwa matajiri. Yakobo akasema, yeye ni mtupu. Mfumo unasema hivyo juu yetu. Mchungaji akisimama kukusanya sadaka na kusema, sema hii, mimi ni tajiri. Wageni wanajiuliza, mimi ni tajiri? Sema, mimi ni Mungu. Wageni wanakasirika. Huoni kwamba wao ni dhaifu katika imani? Hawaelewi. Wanahitaji ufunuo. Unapozungumza nao waulize, unaamini Injili? Watasema ndiyo, hiyo ndiyo mamlaka kuu. Nenda kule usome kuwa alikufa ili wewe utajirike. Umaskini umekuwepo kwa miaka 2000. Kila kitu kimechelewa. Ucheleweshaji ni mkubwa. Miaka 2000. Kama Paulo angeendelea kuishi, angewaingiza kila mtu kichwani kuwa alikuwa tajiri. Leo kusingekuwa na maskini duniani. Umaskini upo kwa sababu ya dini ya Kikatoliki. Umaskini upo kwa sababu ya Roma. Paulo anazungumza kila wakati kuhusu wingi. Angalia kile anachosema katika sura ya 9. Angalia katika mstari wa 8. Sura ya 9 mstari wa 8 inasema, Mungu ana uwezo wa kufanya neema yote iwe nyingi kwenu, ili mkiwa na kila wakati katika mambo yote yote ya kutosha, muwe na wingi kwa kila kazi njema. Kama ilivyoandikwa, aligawa, aliwapa maskini, haki yake inakaa milele. Angalia jinsi maandiko yaliyoandikwa. Alizungumza kuwa alitoa kwa maskini ili wasiwe maskini tena. Wao ni roho. Serikali hii inaleta roho ya ustawi. Lakini yule aliye dhaifu katika imani anasema kuwa mwangalifu, kwa sababu wale wanaotaka kutajirika huanguka katika mitego, na wewe lazima umwambie, mimi tayari ni tajiri. Tajiri atawezaje kutajirika? Hapana, lakini unajua kwamba upendo wa pesa ndio mzizi wa kila uovu. Sikia, wa kila uovu, si wa uovu fulani. Unajua kuwa pesa ndiyo inayowakera watu. Mzizi wa kila uovu ni upendo wa pesa. Ndiyo, lakini lazima uwe mwangalifu kwa sababu hiyo inatoa pesa nyingi. Hapana, ni upendo wa pesa. Unapopanda, unathibitisha kuwa hupendi pesa bali unatumia pesa. Hey, kitu kimoja ni kupenda pesa. Angalia, yule anayependa pesa anajificha kila wakati. Hapana, hapana, angalia, weka hii na jaribu kutoa kidogo. Unajua, anatembea kila wakati na viwiko vyake. Unajua, ili asitumie viatu. Na wale ambao wanaokoa kila wakati, kitu kinawatokea kwamba mwishowe wanaishia bila pesa. Si vibaya kuokoa, lazima utumie hekima kama mchwa, alisema Sulemani, kwamba wao huweka kwa wakati wa baridi. Lakini kwa kuokoa usikome kupanda wala kutoa. Kwa kuacha kupanda unazuia baraka. Huoni kuwa hii ni siri kwamba kwa kutoa unapokea? Siri ya kutoa na kupokea, hiyo ni siri. Nilijiingiza katika siri hiyo na nilitoa kila kitu. Katika umri wa miaka 40 nilianza huduma hii kama Musa, nilianza katika umri wa 40.
Na jambo la kwanza Mungu aliniambia ni nipe nyumba yako. Iuze. Na mimi niliiuza. Nilitoa $5,000. Katika umri wa miaka 40 na watoto watano. Nikasema $50,000, subiri, ni bora kutowaona kuliko kuwaona. Unataka kuwaona, unasema wacha nione. Kwa miaka 40 nikasema nitawezaje kushughulikia hili? Jambo la kwanza Bwana aliniambia, mpe $10,000 kanisa la Puerto Rico ili uende na usiache deni. Niliweka $10,000 kule, niliweka. Kimbia. Nikaja na 40 Miami. Jambo la kwanza nililofanya ni kununua gari la $12,000, nilililipa ili nisiwe na deni. Mengine niliyaweka benki. Nikasema nifanye nini sasa? Wacha tuone. Bwana ananiambia weka programu kwenye redio, dakika 15. Inagharimu kiasi gani? Nilianza kujumlisha, hakuna pesa nyingine iliyoingia. Mungu hakuniruhusu nimwombe mtu yeyote. Mungu aliniomba niendelee, hakuna mtu anayegundua kuwa uko katika uhitaji. Kinyume chake, kama wanasema Puerto Rico, Mungu atajua ikiwa wanasema hivi katika nchi yako, kwa hali mbaya, uso mzuri. Unajua nimevaa vizuri, hali inapokuwa ngumu ambayo ni ya muda mfupi, unapaswa kuwa umevaa vizuri, umepambwa vizuri. Na walinikataza kulalamika au kuandikia viunganisho vyangu vya zamani vya serikali ya kale ya mfumo wa kidini. Mungu aliniambia sitaki ujishushe hivi kwa sababu kile nitakachofanya ni kikubwa. Sikuona kitu, niliamini maneno ya Mungu, lakini nani angeweza kuniahidi kitu? Hapakuwa na kitu, nilibaki bila kitu nikiwa na miaka 40. Nikiwa na dakika 15 za kipindi nikifanya mambo hapa Miami. Waliniita na kuniambia kuwa vipindi vingine viliondolewa na nafasi ya saa moja ikabaki. Kwa kosa langu, kwa sababu wengine hawakujua la kufanya na kipindi hicho. Na kisha inaonekana mwingine alisema, angalia, niondoe katika nafasi hiyo, sitaki kuwa baada ya yule shetani. Ndivyo walivyomuita. Na kisha yule mtu alinipigia simu na kuniambia, angalia, sasa kuna saa moja badala ya dakika 15, kuna saa moja. Lakini nikifikiri kwamba namba zilikuwa zikishuka kila wiki. Basi nikauliza, saa moja inagharimu kiasi gani? Tutakuachia kwa $200 kila saa, ambazo zilikuwa nyingi kwa wakati huo. Tunazungumzia miaka 12, 13 nyuma. Na kisha $200 5 mara 2 ni 1,000 kila wiki. Ah, baba, subiri, hiyo itakuwa 4,000 kwa mwezi. Bali Mungu. Uwezi, wewe unapaswa. Unampa Mungu, kijana. Na kwa wakati wake ilianza kukua na kukua na kukua na kukua zaidi. Na angalia tulipo leo katika mataifa 22. Uwekezaji. Uwekezaji gani? Inamaanisha, lakini nitakuambia kitu. Niliamini neno hilo. Niliamini serikali mpya, miongozo ya serikali. Mungu hasemi uongo. Angalia, hakumdanganya Musa. Na alimfanyia maajabu na akavuka bahari ya Shamu. Musa aliona miujiza akasema, Mungu wangu, ni nini hii? Angalia, siku moja alimwambia, piga mwamba ili maji yatoke, kwa sababu kulikuwa na watu milioni 2 na hapakuwa na maji. Unajua maana ya kuwapa maji watu milioni 2? Huko Puerto Rico kuna maziwa kama 5 na watu milioni 4 labda. Na inahitajika maziwa mengi makubwa sana ili kuwapa maji. Na hao walikuwa milioni 2. Na siku moja Mungu alimwambia, angalia, zungumza na jiwe. Lakini alienda na kulipiga kwa sababu sheria haikukamilisha chochote. Musa akampiga. Lakini alimwambia, zungumza nalo. Na kutoka kwenye jiwe maji yalitoka kwa ajili ya watu milioni 2 na mifugo kwa kila mtu. Na kisha walikaa miaka 40 jangwani na viatu na nguo zile zile na hakuna kilichowapata. Inaonekana usiku walipolala, malaika alikuja na kuwafua nguo zao kwa ukavu, alizisafisha na kuweka soli kwenye viatu. Serikali ile ilifanya kazi. Katika agano la chini lenye kasoro ilifanya kazi. Je, hili halitafanya kazi kwako? Je, hili halitafanya kazi? Lakini lazima kuwe na kipimo ndani yako, lazima kuwe na hamasa nzuri. Unajua maana ya hamasa nzuri?
Badala ya kuingia katika hali hiyo ya kusinzia. Hapana, ni daima kukiri neno, nasema kila kitu ni sawa. Na kuambia hivyo kwa sababu kwangu hilo limefanya kazi. Yaani, ninaishi hivi. Ndiyo maana ninahubiri kwa sababu ninaishi hivi na limenifanyia kazi. Na linaniponya mimi. Sihitaji kwenda hospitalini. Linaniponya, linanitunza. Linanitunza katika afya. Agano hili linakutunza kijana pia. Kwa sababu kwa kukuondolea wasiwasi, basi tishu za ngozi yako hufanya kazi kwa shinikizo kidogo. Hiyo ni kama kuweka injini ya mitungi minne kwenye lori kubwa, lingelipuka. Basi una injini ndogo ambayo unapoitia petroli ya serikali hii na kuweka maarifa hayo na kuanza kutangaza neno. Kama ile familia ya Kuba ilivyosema, mtume, nilipofika kwenye huduma, tulikuwa tumezeeka, tumeharibika katika umaskini na hatukuwatumia pesa. Hawana kazi bora, lakini serikali ilianza kutawala akili zao na wakaanza kusema, nasema niko sawa, nasema niko mzima, nasema niko na mafanikio, na dada ananiambia nina suti mpya na viatu nitavipokea mwezi huu. Na tumefanywa upya, hawajaharibika tena. Hawakula labda zaidi ya walivyozoea kula kwa sababu kuna uhitaji, lakini akili, sema akili. Kwa akili ndiyo unamtumikia Mungu. Na akili inayoweka neno hili kufanya kazi hufanya maajabu. Hivi ndivyo neno hili hufanya linapofika taifa, waliobarikiwa wanaonitazama kwenye mtandao. Kutoka taifa lolote la ulimwengu ambalo halijafika. Neno hili linapofika taifa, linaanza kuchukua akili kwa sababu hili linalochukua ni akili yako. Linachukua akili yako na linaanza kufanya kazi nayo na linakuangazia macho ya ufahamu. Kama vile ufahamu una macho. Si macho haya. Macho ya ufahamu wako linakuangazia. Na linakupa tumaini na linakupa nguvu na linakupa wimbo mpya kinywani mwako, linakupa ungamo jipya na linakufanya uongee neno hili. Hii ndiyo serikali ya Mungu duniani. Sema, hii ni serikali nzuri. Hii ni serikali inayofanya kazi. Inafanya kazi maishani mwangu. Na inafanya kazi katika maisha ya wote waliobarikiwa. Hiyo ndiyo serikali ya Mungu ambapo tunafanya kazi, ambayo tunajivunia na tuna miongozo isiyoshindwa, imeandikwa katika nyaraka 14. Nilisema nyaraka 14, sikusema kwamba serikali hii iko katika Biblia, iko katika Injili. Biblia inaundwa na maandiko, inaundwa na historia na inaundwa na Injili. Basi ninazungumzia serikali inayotoka katika Injili. Kwa hayo Mungu alikusudia kuutawala ulimwengu na kuubadilisha ulimwengu, hana haja ya kuongeza zaidi. Kwa hili inatosha, waliobarikiwa. Kwa hayo tutabadilisha dunia, waliobarikiwa kwa baraka zote.